Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa afdalu salati wa azka taslim ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa alayna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kwa hakika ni utukufu mkubwa sana Mwenyezi Mungu kutufikisha hadi Ramadhani ya leo ya tarehe 16. Wamezikwa wengi katika mwezi huu wa Ramadhani na wengine hawakuidirika. Tuko kwenye fungu la maghfira, hivyo tukithirisheni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Leo tutazungumzia tukio kubwa la kihistoria lililowahi kujiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio hilo ni tukio kubwa sana ambalo kamwe halitosahaulika mpaka kiyama kisimame. Ni tukio ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidi kuisimamisha bendera yake na kuunusuru Uislamu. Ni tukio lililokuwa na maajabu sana linalojulikana kama tukio la Badri, vita ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na idadi ndogo ya masahaba walishiriki katika vita hivyo kupigana. Si kama vita vya kileo vinavyoendelea, ilikuwa ni vita vya jihadi. Maana vita viko sampuli nyingi. Vita vya kileo vya kisasa mara nyingi ni watu kuonyesha uwezo wa kijeshi, nguvu za kisiasa na uwezo wa kiteknoloji. Ndio ukaona hivi vita vinavyoendelea katika wakati huu tunavyovisikia na kuvishuhudia kwenye mitandao ni vita ambavyo mara nyingi vimejengewa kwa sababu za kutofautiana, sababu za kisiasa, si vita vya jihadi. Jihadi iko na masharti yake, na uko mlango mzima katika vitabu vya fiqh vyaeleza masharti ya jihadi na mambo ambayo yatakikana katika jihadi yawe vipi. Kwa hivyo si vita vya jihadi, maana katika vita vya jihadi hutekwa matekwa baadhi na wakafanywa watumwa. Tusitarajie kuwa kwa sasa hivi vita vinavyoendelea kwa watapatikana watumwa. Ndugu zangu, vita vya Badri sababu hasa ni nini? Waislamu walikwenda tu wakachukua silaha au walitengeneza silaha ili kwenda kuwashambulia wengine? Wale wasiofahamu wanakuja wana utuhumu Uislamu na kusema bana, Uislamu ulisimama kwa upanga, ni dini ya vita. Watu wamezijenga nyoyo zao na kuyafahamisha mioyo yao kwa Uislamu, ndivyo ulivyokuja. Ndio maana Waislamu huitwa magaidi, lakini Waislamu kamwe si magaidi, kamwe hawapo kwenye tuhuma mnazowatuhumu Waislamu. Sisi hapa ni Waislamu, mbona si magaidi? Sio dini yetu. Dini yetu haikujengewa kwa misingi ya kigaidi, kwa misingi ya tabia, kwa misingi ya akhlaqi. Hakuna sababu tu ya Muislamu kumuinulia hata Muislamu mwenzake mkono, hata mnyama hayawani si ruhusa kufanyaje, kumpiga tu ovyo ovyo. Hiyo ndio dini ya Kiislamu, dini ya unyenyekevu, mpaka ikapewa kwa jina hili ikaitwa Uislamu. Maana yake ni kunyenyekea. Kunyenyekea ni kinyume na ugaidi. Vita hivi sababu yake kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwenda Madina, kabla ya hijra, Waislamu walionewa, Waislamu walidhulumiwa, yaliporwa mali yao kidikteta, watu kuwadhulumu. Sababu ni nini? Sababu Muhammad anafanya dawa, anawatoa watu kwenye ukafiri, kwenye giza na kuwaingiza kwenye nuru, kwenye Uislamu. Hiyo ndio ilikuwa siasa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ukaona mushirikina, makufari walikuwa ni wengi, na dawa kwanza ilianza kwa siri, haikuanza tu hadharani. Mtume hakuanza tu kupanda kwenye mlima fulani akanadi kuweni Waislamu. Walianza wakijificha, ndugu zangu masahaba. Hali iliendelea hiyo kwa miaka kadhaa, waliuliwa Waislamu kadhaa. Waislamu hawakuwa na wakati wala na nguvu za kumdhuru mwingine, walikuwa katika hali ya unyonge, na wengi walioifuata hii dini walikuwa ni watu wanyonge. Wale wenye mali, wenye uwezo walikuwa na kibri. Kisha wakiwaambia mitume tangia hata zama hizo, wakiwaambia hatuoni wale wanaowafuata nyinyi isipokuwa ni watu duni kwetu sisi, hum aradhiluna, tena badi arrai, hawana sauti yoyote. Lakini huo unyonge, huo uyatima, huo ufukara ndio ulioupa nguvu na kuuitikia na kuiamsha sauti ya Uislamu na nuru yake kuzagaa duniani kote. Dini imepata nguvu kwa hawa wanyonge ambao watu wanawadharau na kuwaona si kitu kama vitambara vya mkono. Kwa hivyo iangalie kwanza historia ya Kiislamu kabla ya kuhukumu, walikuwa vipi, waliishi vipi, mpaka kutoka amri ya kutangaza hadharani. Bado Waislamu walikuwa katika nyakati mzito, ndugu zangu, na katika Uislamu ni haki, ndugu zangu, lakini wakati ule alikuwa huwezi haki yako iliyoporwa kudai haki yako. Utawala ni wa kikafiri, wa kukandamiza watu, kuumiza raia. Waislamu walibaki kinyonge mpaka ilipokuja amri na wahi ulipomteremkia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakugura kwenda Madina. Waislamu waligura pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wameacha makazi yao, mabiashara yao, majumba yao, mali yao, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka, ndugu zangu. Mtume hakutoka tu Makka pahali alipozaliwa, ndugu yangu, atoke tu aende Madina pahali ambapo hamjui mtu yoyote. Sababu ni nini ya kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kabla ya kwenda Madina alikwenda maeneo mangapi? Taif, si Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda? Matokeo yake yalikuwa nini? Ni kupigwa mawe mpaka damu yake tukufu kutiririka mpaka kwenye viatu vyake. Uislamu kamwe, ndugu zangu, musihadaike. Uislamu haukuja na lengo la vita, bali amani na kueneza amani. Na mpaka leo utakuta salamu ya Waislamu ni tofauti na salamu za dini nyingine zozote. Habari za asubuhi, kwanza ni assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na unapata thawabu. Mtakie amani, kisha ndio mjulie hali. Kwanza ile salamu ile ni amani, ni dua. Kisha vipi utakuja useme Waislamu ni magaidi? Wale ambao ni magaidi si kina sisi, hata kama wamevaa vazi la Uislamu na wanaitumia dini ya Kiislamu pahali ambapo sipo. Wewe leo usimamishe gari ukiwa umesimama na mabunduki wateremshe watu, kisha hawa Waislamu hawa wako salama salimini, wale ambao si Waislamu watoe wapeleke msituni, uende ukawanyonge ukawachinja, au uje uambie watu waende pahala fulani, waende wakawasaidie fulani, waje wapigane Kenya, sijui hao wanaitwa nani, Al-Shabaab. Imeleta migogoro mingi, ndugu zangu. Haya ungwe haya mambo, na kila mmoja kuonyesha misimamo yake ni sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume nini katika Suratul Kafirun? Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Wakati wa Mtume sallam kulikuwepo na makanisa na makasisi. Mbona haijawahi kutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunda jeshi tena? Wakati wa Fathi Maka alikuwa na nguvu, utawala ni wake yeye, utawala wa kidhalimu umeisha, walikuwepo Wakristo tena wewe na makanisa yao. Mbona Mtume hajaamrisha jeshi liende likabomoe makanisa au likamuue mtu ambaye si Muislamu, ni Mkristo au ni ahlul kitabu?
Hawajadhihirisha uadui, ndugu zangu, lakini wale mushirikina waliokuwa wakiabudu masanamu walidhihirisha uadui tena kitambo sana, enzi za nyuma. Sasa tukio lilianza vipi? Sababu ya vita vya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallama alisikia kuna msafara umetoka Sham, Syria, waelekea Makka, na bila shaka kwenye msafara ule ulikuwa umebeba mali mengi ya Waislamu, dhahabu, mali mingi, na nia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kurudisha haki yao. Tukio la Badri lilituka Ramadhani mwaka wa pili Hijria, imepita miaka kadhaa, mwaka wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura. Na tukio lenyewe kwa nini twalielezea leo, lilitokea siku ya Ijumaa Ramadhani tarehe 17. Haikuafiki tu leo ni tarehe 16, lakini ingekuwa leo imeafika tarehe 17, basi leo tungekuwa tuko kwenye uwanja kabisa wa Badri. Lakini ni kesho, tujueni kuwa matukio yaliyotokea tarehe 17 kesho Ramadhani ni matukio ya kihistoria yenye mafunzo mengi kwa wanaotaka mafunzo, wanaotaka kujua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitarajia kwenye msafara ule wataustopisha, wachukue ile haki yao waliodhulumiwa. Lengo si vita. Msafara huo ulikuwa ukiongozwa na Abi Sufyan bin Harb. Abi Sufyani alikuwa mwerevu sana, alikuwa mjanja, alikuwa makini, alikuwa na tahadhari. Katika msafara ule ulikuwa umebeba mali mingi, na yeye alikuwa na tahadhari kubwa, usije ukavamiwa nali. Fikiria kuwa Waislamu kunao uwezekano wa kuvamia msafara wetu. Abi Sufyani ikawa akimwona mtu yoyote kutoka, akimuuliza, haya, hebu tuambie vipi hali shwari uko mbele? Kila kutanao naye mpaka akamkuta mmoja akamwambia, Waislamu wametoka tayari na wanakuja watapita kwa njia hii. Abu Sufyan akasema ni kama vile nilivyodhania, hawa jamaa lengo lao ni kuja kufanya nini? Kuuvamia msafara. Na lengo si kuvamia. Wajua kuna tofauti katika lugha ya ya kuitumia, kuvamia na kustopisha. Bana, tunataka haki yetu. Kuvamia kitu ni kukivamia kitu kinguvu, bila ya sheria na bila ya haki, ndio umekivamia kile kitu, au kwa lugha nyingine kwa kushtukiza. Mtume sallam alitaka kusimamisha ule msafara, basi wachukue kilichokuwa chao, kisichokuwa chao, basi khalas. Abi Sufyan alipojua, oh, kumbe ndio namna hiyo Muhammad, haya sasa ngoja sasa na mimi nicheze michezo yangu, nicheze michezo yangu. Akatuma mjumbe kwenda Maka. Ule mjumbe alimwambia, nenda ukawaambie viongozi huko, na kiviongozi kina Abi Jahal, waambie kuwa Muhammad ametoka yuaelekea Badri na lengo lake ni vita. Maneno ya uhadasi. Wale wakasherehekea swala hilo, Muhammad huyo na watu idadi ndogo, ye leo ataka kupigana na sisi kwa lengo la vita. Abi Jahal akainua sauti akasema, haya jamani, tutokeni. Wakatoka na idadi kubwa, watu 1000. Twendeni huko, tukaribie huko, wanawake wacheze, kunywewe mapombe, yani wanasherehekea ushindi kabla ya mchezo kuanza. Tuwaonyeshe, tuchinje ngamia, tuwaonyeshe pawa na nguvu tulionayo sisi. Wakafanya hivyo. Ndipo pale Mwenyezi Mungu asema vipi? Idh ya'idukumullahu ihda taifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bikalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin. Mwenyezi Mungu kabla ya vita alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika makundi mawili, mapote mawili, moja ni lenu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam walitamani kundi lile lisilobeba silaha, lile lililokuwa likiongozwa na Abi Sufyan, ndio liwe ni hilo, maana makundi mawili. Hawakutamani wapambane na kundi la kina Abi Jahal la vita. Hii ni kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na hiyo nia wala hawakuwa na fikra ya kuwa watapigana. Mungu alimwahidi, bwana, kuna makundi mawili, moja ni lenu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuisimamisha haki kwa neno lake isimame. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawakutanisha Mtume na masahaba wake na kundi la vita likiongozwa na kina Abi Sufyan.
Kabla ya vita, ndugu zangu, haya matukio yalianza, yani yale matayarisho inasemekana yalianza tangia tarehe 12 Ramadhani. Na kabla ya hapo, Atika binti Abdul Muttalib aliota ndoto, kisha ndoto ile akamsimulia ndugu yake Abbas bin Abdul Muttalib, akamwambia, bwana, mimi nimeota ndoto, kuna mtu amepanda ngamia, ngamia yule amekuja mpaka Maka akiwanadia mushrikina wote kuwa haya, jipangeni, jitayarishe kwenda kuuliwa. Kisha akachukua akapanda kwenye mlima au jabali, akachukua jiwe kubwa akaliachilia chini, lile jiwe likapasuka pasuka, kila ile cheche ya jiwe ile ikaingia kwenye nyumba ya mushrikina. Kisha baadaye, baada ya siku chache, ndio mjumbe wa Abi Sufyan umefika Maka, ukaja ukaelezea propaganda hizo kwa Muhammad amekuja na vita. Wakatoka kwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku alikesha akiomba dua kabla ile siku ya vita vya Badri. Aliomba dua sana sana, na katika dua yake ni maneno maarufu akisema, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba fala tu'badu laka fil ardh. Mola wangu, kikundi ni hichi nilicho nacho mimi, watu wenyewe ni 313 au 314 katika riwaya nyingine. Hawa ya Rabbi wakiangamia, basi hutoabudiwa tena katika ardhi, ni hawa tu watu nilionao mimi, na idadi yao ni hii, ni ndogo. Akilia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua mikono mpaka kishale, katika riwaya yasema mpaka wanatarehe wasema kikimwangukia Saidina Abubakar akimweka kishale chake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamwambia Saidina Abubakar, ya Rasulullah, tosha, Mwenyezi Mungu tayari hatakuhizi, Mwenyezi Mungu tayari ashaitikia maombi yako. Wakifarijiana, na hii ndio kazi ya marafiki. Si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui, lakini marafiki huwa saa zote ni kufarijiana na kuliwazana, hata kama wewe ni mkubwa zaidi kuliko yeye kifikra na kila kitu. Marafiki kawaida huwa wakiambiana maneno ya kuliwazana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijibu dua yake katika Suratul Anfal. Suratul Anfal pale aliposema, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, pale mulipoinua mikono, na aliinua mkono ni Mtume tu Rasulullah, pale mulipoinua mikono kumuomba msaada Mwenyezi Mungu, basi pale pale dua Mwenyezi Mungu alijibu, fastajaba lakum, Mwenyezi Mungu aliitikia. Tena aliitikia kwa wito gani? Anni mumiddukum bi alfi minal malaikati murdifin, kwamba mimi Mwenyezi Mungu nitawapeleka, nitawaletea msaada wa malaika 1000 katika vita vya Badri. Kisha katika aya nyingine, kama mkisubiri na mkajenga takwa, mkawa na takwa imara, basi nitawaletea hata malaika 5000, hawatoshi hao bado. Na katika aya nyuma nitawaletea malaika 3000. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia ni 5000. Ile ilikuwa ni kuwaliwaza maswahaba kuwa sisi tuna uwezo wa kuwaleta malaika idadi tunayotaka sisi, tuwasaidie ili msiwe na hofu. Mkajiwa na hofu na woga kwa idadi yenu ni wachache na wao ni wengi na wao ni wenye nguvu na silaha, basi malaika wana nguvu zaidi kushinda wanadamu. Ndugu zangu, haya ni matukio, si matukio ya hadithi za lela olela, si hadithi za kutungwa. Hizi ni hadithi ambazo zina nusus katika Qur'ani na hadithi. Mwenyezi Mungu aliteremsha mvua huo asubuhi yake, aliteremsha mvua nyingi. Ile mvua ikawa ni nusura kwa Waislamu, iliwatahirisha Waislamu, iliwapa nguvu Waislamu na ikawathibitisha Waislamu. Wanatarehe wasema ile mvua ilionyesha ilikuwa na faida kubwa kwa Waislamu, ikawa na hasara kubwa katika kwenye kundi la watu, ikawaharibia vitu vyao vyote na haikukita miguu yao ile ardhi ikawa ni ya matope kwa mushirikina, kwa Waislamu walikuwa thabiti. Kabla ya mapambano, hii ni historia ndefu kuielezea kwa silsila namna hii, hata masaa 5 haitoshi kuelezea kisa cha Badri, lakini kulingana na muda tuelezea yale matukio yalianza vipi vile vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapanga masahaba wake safu wa kundi hilo mbele, mnaliona idadi yao ni kubwa, wakimwasi Mwenyezi Mungu vile wanavyotaka, wakilewa, wakifanya nini, wamejimakini. Jimakini, usimdharau adui yako. Na huku Mwenyezi Mungu kwenye kundi hili nyinyi ni wachache, lakini msiwe na hofu, malaika wako pamoja na nyinyi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwapanga masahaba safu kama vile safu za swala kwenye vita, nidhamu. Mmoja katika masahaba inasemekana aitwa Sawadi, kidogo alikuwa ametoka kwenye mstari. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameshikilia kijiti, akawa katika kuwapanga na ameshikilia kile kijiti, akamgusa kibahati mbaya Sawad, kile kijiti kikafanya kama kumkwaruza hivi kidogo, lakini hakikumdhuru wala. Sasa Sawad alimwambia, ya Rasulullah, umeniumiza. Wale masahaba wote akamwangalia Sawad, Sawad, sisi hapa tunaenda kupigana vita na madhalimu, kisha wamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam umeniumiza. Angalia yule sahaba alikuwa na falsafa gani? Wote walimwangalia Sawad, akamwambia Rasulullah, mimi sikubali mpaka nilipize kisasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale masahaba wote, vipi huyu? Na ndio maana pia mara nyingine ukiona jambo lolote limetokea usifanye haraka kutaka kulihukumu, subiri kwanza, ndio utaona natija yake nzuri au mbaya. Na sisi wengi tumekosa hiyo sifa ya subra. Labda tukana tu hapa ingie mtu akutukane wewe, basi kelele. Subirini kwanza, lengo lake ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia basi ni sawa, nilipize. Yule sahaba akamwambia, mimi kama ulivyoniona hapa, tumbo langu huku wazi na huko umenigusa nikiwa mwili wazi, na mimi nataka hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapandisha nguo yake, tumbo likadhihiri. Masahaba wote angalia yale matukio. Yule sahaba ghafla onekana amemkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulibusu tumbo lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kilichokupelekea kufanya hivyo ni nini? Sawad akamwambia, ya Rasulullah, unaona hali zilivyo mbele yetu, maadui wamesimama mbele yetu, naweza kunusurika hapa au naweza nikafa, na mimi nimetaka mwisho wa maisha yangu uwe ngozi yangu imekutana na ngozi yako, ngozi yangu imedarana na ngozi yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifurahishwa na hilo sana, na isemekana katika vile vita alikufa akiwa ni shahidi. Umeona, lao watu wangemhukumu pale, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisubiri, haya sawa, lipiza kisasi. Hivi ndivyo inavyotakikana ndugu zangu, mambo yasifanywe kwa jazba. Tayib, wakati wa vita, kabla ya vita vikubwa, walinadi kundi la makafiri, hebu mtoleeni viongozi wenu mnaowaamini na kwanza kabla vita. Hiyo ni ishara ya kukaribisha vita, na sisi tutoe viongozi wetu tunaowaamini, tuone kwanza ni nani watashindwa. Kina Abi Jahal walitoa yule Utba bin Rabia na Shaiba ndugu yake bin Rabia na mwanaye Utba alitoa mwanaye pia katika vile vita, anaitwa Walid bin Utba. Na kwa upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa pia viongozi watatu, alimtoa ammi yake Hamza bin Abdul Muttalib na Ali bin Abi Talib na Ubaida bin Amir kama sijakosea. Kapigana watu watatu huku na watatu huku, lakini ilikuwa ni mubaraza mmoja baada ya mwingine. Hamza akamuua mpinzani wake, Ali bin Abi Talib akamuua mpinzani wake, lakini huyu sahaba mwingine huyu watatu Ubaida na mwenzake alimuua, alifanikiwa kumuua, lakini naye alikuwa amejeruhiwa vibaya. Pia inasemekana katika majeraha yale alimpelekea mpaka kifo. Hapo kisha vita vikaanza, vita vya Badri. Vikapigana vita, ilikuwa ni wakati wa asubuhi kwenda mpaka mchana ya matukio yote, watu usiku hawakulala. Ukapiganwa, Mwenyezi Mungu akaleta msaada kupitia malaika. Na maswahaba baada ya vita walimweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna watu sisi tulikuwa tukipigana nao tunaona mara vichwa tu vimerushwa na tukisikia mpaka sauti. Wengine mmoja alieleza sema, nikisikia aqdim haishum, aqdim haishum. Wakamuuliza ni nini hii sauti ilikuwa? Kaambia hiyo ilikuwa ni sauti ya malaika. Mwenyezi Mungu alileta msaada wa malaika, na Haishum ilikuwa ni farasi wake yule malaika. Na ndio maana wengine akisema mimi nimemkabili adui nataka kukata kichwa chake, mara anaona kichwa chake kishakatwa. Tena kimekatwa si kwa silaha hii ya upanga, ile vile kilivyokuwa kinakata kwa makali ya hali ya juu. Tena na walikuwa na wakikata pia pua zao. Huu ni msaada Mwenyezi Mungu. Hii pia elewa kwa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wanyonge. Ukidhulumiwa basi jua yuko mtetezi wako ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vita viliishia mwisho, Waislamu wakiwa wao ndio walioibuka ushindi. Waislamu waliuliwa idadi yao takriban watu 14.
Na katika upande wa makafiri waliuliwa idadi ya watu 70 na 70 walitekwa mateka. 70 waliuliwa na 70 walitekwa mateka. Sasa baada ya vile vita, wale waliotekwa mateka, Mtume sallallahu alayhi aliwashauri masahaba zake, hawa sisi tuwafanyeje? Abubakar akasema itakuwa vizuri hawa tukiwatoza nini? Fidia. Umar bin al-Khattab akasema hawa wakatwe vichwa vyao. Mtume sallallahu alayhi akaifadhilisha rai ya Abubakar, akasema hawa watoe fidia. Kumbuka na wale ni maadui wa siku nyingi waliodhihirisha mbele ya, lakini Mtume sallallahu alayhi hakuwaua. Na bali inasemekana katika hao mateka, yasemekana Mtume sallallahu alayhi aliangalia wale wenye kipaji fulani kwa kichukuliwa baadhi ya vijana wa Kiislamu wakipelekwa, ndio ilikuwa fidia yao. Hao ni wale waliokuwa hawawezi kujikomboa, wakiwasomesha taaluma yao, ujuzi wao. Kisha baada ya kuwa vijana wa 10 wa Kiislamu wameshika ile taaluma yake, haya basi wewe ushajikomboa, nenda zako, na wakilishwa wakisimamiliwa na kila kitu. Kisha wewe leo unakuja unasema Uislamu picha gani mbovu? Wanaodhihirisha picha mbovu sio Waislamu wanaofanya kazi ya Uislamu, ndio hao sasa magaidi wanaoeneza jina la Uislamu vibaya, wanaosambaza majina maovu huku wakidai ni Uislamu ndio unataka hivi. Ndugu zangu, ni mengi kwa sababu ya wakati. Kuna matukio kadhaa yalituka katika hivi visa, katika hivi vita, lakini inshallah tutakoma hapa kwa sababu ya wakati. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum.